Imetokana tu na sababu za msingi kwamba kuanzia Ijumaa wiki iliyopita wenzetu wa Kenya waliweka utaratibu mpya wa bima wa Tanzania kwa njia hizo wanazowatumia za kuwachokonoa. Na sisi kama nchi, na rais alishachukua hatua ya kujiridhisha juu ya vifaa vinavyotumika, ubora wake, na ikiwezekana kuona kama havina vimelea vya wadudu hao wa korona. Na tumejiridhisha kwamba wako wa Tanzania walitakiwa kwenda Kenya, walishafanya vipimo ndani ya Tanzania, wakawa hawana korona, lakini wamefika pale wanapimwa, wanatangazwa wana korona. Lakini hatua ya pili ni kwamba wako wa Tanzania walikuwa na bidhaa zinakwenda Kenya, na bidhaa zingine haziwezi kuchukua zaidi ya siku moja, siku mbili, lakini wamesubiria pale zaidi ya siku 7 wakitakiwa kusubiria majibu kutoka upande wa Kenya. Na tatu, na sisi tulichukua hatua ya kuwapima wageni wanaotoka Kenya kuja upande wetu wa Tanzania na hasa wa Kenya, na katika hilo tukabaini kwamba kati ya tuliowapima 19 walikuwa positive, wanaugua corona. Sasa kwa sababu kama nchi tunachukua hatua, na mimi ndo RC ambaye niko katika mkoa ambao ni sehemu ya mpaka wa Kenya na Tanzania, nina wajibu wa kulinda mipaka yetu, na wajibu wa kulinda mkoa, lakini pia nina wajibu wa kuilinda nchi yetu. Kwa hiyo tunachukua hatua kwa kuanzia leo kuzuia magari yoyote na madereva yoyote watakaotoka Kenya kuja katika nchi yetu kwa shughuli zozote zile, mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba tatizo la korona na ugonjwa wa korona umemalizika na tutaweza kufungua mipaka na shughuli za njia ya Horohoro.
Labda kiongozi, jambo hili litakuwa kwa muda gani? Labda lina siku maalum au mpaka pale mambo yatakapokaa sawa kati ya mpaka hapo mpakani Horohoro?
Tumefunga indefinitely mpaka tutakapojiridhisha kwamba sasa hali imetengamaa.
Lakini pia nimeona umeruhusu magari ambayo yanaenda Zambia, yanaenda Kongo, yanaenda Uganda, na kama wale madereva ni wa nchi hizo. Labda sasa mfano kama dereva ni Mkenya lakini anaendesha gari ambayo inaenda Kongo, inaenda Zambia, hili linakuwaje? Lakini pia mtajuaje kama hili gari linaenda Zambia na hili linaenda Kongo na hili linaishia Tanzania?
Moja ya wajibu wetu ni kuangalia document ya mzigo uliobebwa na unaelekea wapi. Kwa hiyo hatutaruhusu Mkenya anayepita ndani ya nchi yetu kuelekea hizo nchi, kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha kwamba walio wengi wana maambukizi ya ugonjwa wa korona. Na kwa safari ndefu kama ile ya kutoka mpaka wetu wa Horohoro mpaka kwenda kwenye mpaka wa Tunduma kule upande wa Songwe na Zambia, anaweza kuchukua siku mbili tatu, na hatuwezi kujua analala wapi, anateremka wapi, anaingia hoteli gani, anaweka mafuta wapi, anashikana mikono na nani. Yote haya ni jitihada ambazo tunazuia uwezekano wa kuambukiza watu katika hiyo njia.
Na mfano hapo mpakani Horohoro kuko busy sana. Mimi nimepita hapo mpaka kama mara mbili hivi kuingia Mombasa. Unakuta watu wa Mombasa mara nyingi wanakuwa wanakuja tu upande wa Tanga, wanarudi. Yaani kumekuwa na mwingiliano mkubwa, kuna biashara pale.
Na uzoefu ni kwamba walio wengi wanapata huduma upande wa kwetu kwa maana ya Horohoro kuliko Watanzania wanaovuka upande wa pili kwenda kupata huduma upande wa Mombasa. Na hii pia imeleta chuki kati ya wananchi walioko Horohoro na wananchi walioko upande wa Mombasa. Wanaona kwamba sisi Watanzania tumekuwa wema sana, tumekuwa rahimu sana, tumekuwa na busara nyingi sana. Haiwezekani Watanzania walioko Horohoro wakitaka kwenda upande wa pili wanazuiliwa kwamba wana korona, alafu wao eti sisi tuna busara, tuna hekima, tuna maarifa, tunaendelea kuwaruhusu waendelee kuja nchini kwa ajili ya shughuli za kibiashara, kitu ambacho pia na wenyewe wana korona, wanatuletea korona katika shughuli hizo. Kwa hiyo wananchi wa mpakani na wenyewe wamepokea kwa mikono miwili, wamefurahi sana uamuzi wa serikali katika serikali ngazi ya mkoa, na tuna imani kwamba utaratibu huu utatuimarisha zaidi na kuturudisha kwenye utaratibu mzuri.
Wito wako sasa kwa wakazi wa mpakani wale, maana tunajua wengine walikuwa wanategemea biashara kutoka kwa raia hao wa Kenya. Sasa wakiona hizi siku mbili tatu biashara haziendi na wateja wao wakubwa walikuwa ni hao watu wa Mombasa. Je, mmeshaweka mazingira mazuri kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna biashara za magendo katika eneo hilo?
Vyombo vyote vya ulinzi na usalama ziko kazini. Nimemwelekeza RPC, nimemwelekeza mkuu wa uhamiaji wa mkoa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imarishe patrol, lakini pia nimewaelekeza viongozi wa serikali za vijiji ambavyo vinapakana na hiyo nchi ya Kenya, na wenyewe waimarishe kamati zao za ulinzi na usalama katika vijiji vyao, lakini wananchi watoe ushirikiano wa kutoa taarifa kwa watu ambao watakuwa wanataka kupita kwa njia ambazo sio rasmi.